Mke, tumia sehemu zako za siri vizuri kumnogesha mumeo. Sikiliza swali hili. Dokta, mimi ni mwanamke mwenye umri wa miaka 27. Nilianza kufanya mapenzi ni miaka 10 iliyopita. Nimeshawahi kuwa na wapenzi wanaojua mapenzi huko nyuma, lakini huyu niliye naye sasa hivi naona amewazidi wengine waliomtangulia mara 1000. Tunapofanya mapenzi, huyu mwanaume ananiambia bana dudu langu. Najaribu kubana lakini naona sifanyi vizuri, na hachoki kuniambia nibane zaidi dudu langu, na mimi hujibu na bana mbona, na yeye anasema not like that, yani sio hivyo. Dokta, sijui anataka nifanyeje, yeye amenizidi umri miaka 6. Nataka nifanye mnogesho wa uke anaopenda, maana yeye huniridhisha sana, sitaki kumpoteza. Tumia sehemu zako za siri vizuri. Sawa. Mwingine akaonekana na mume wake ni mzee, asema wewe umezeeka bwana, acha tembee na vijana, kwa sababu maumbile yake yametanuka. Sasa upo uwezekano wa maumbile yako kuwa yametanuka kutokana na kuzaa, hata kama hujazaa. Kama vile matiti, kuna wengine hawajanyonyesha lakini bado matiti yao yamelala. Ni mabinti hawajawahi kuzaa lakini matiti yamelala. Kadhalika kuna mabinti ambao hawajazaa lakini maumbile yao yametanuka. Sasa asilimia kubwa ya wanaume wameshapitia mchezo wa kujichua unaitwa masturbation. Una madhara yake mchezo huo wa masturbation au punyeto au kujichua. Sasa anapata msuguano, anajisugua mwenyewe kwa mkono wake mpaka anapata raha. Anajikuta anapokuwa anafanya mapenzi kwa kujisugua yeye mwenyewe anapata raha kubwa sana. Akifika kwa mke wake hapati raha. Sawa. Nimeshakutana na kesi za mwanamke kamfumania mume wake anajichua bafuni. Sio moja, nyingi. Toka nimeanza kazi 2006 mpaka leo, nyingine imekuja tu wiki iliyopita. Mwanaume yuko ndani ya ndoa lakini anajichua. Yeye kujichua kwake ni staili tofauti. Anachezea chuchu zake alafu anabana dudu lake kwa mapaja. Umeona? Anachezea chuchu zake yeye mwenyewe alafu anabana dudu lake kwa mapaja mpaka anamaliza. Unaweza kuona huyu ni mwanaume. Kwa hiyo chuchu za mwanaume na zina hisia, lakini wanawake wengi hawajui jinsi ya kuzitumia. Ndio nakwambia hivi, mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake yenye miisho mingi ya mishipa fahamu, zikiwemo chuchu. Kama hujui jinsi ya kuchezea chuchu za mwanaume, tuwasiliane, lakini kuna gharama yake. No, kuna gharama yake kupata hiyo elimu. Kwa jambo la msingi. So, kwa hiyo ufahamu kwamba mwanaume anahitaji kubanwa. Mwanamke mmoja ambaye nilimsaidia video ya kufundisha jinsi ya kufinya dudu la mwanaume kupitia sehemu zake za siri, akasema nishangao huyu mwanaume. Na alikuwa anachepusha mume wa mtu. Mwanaume akimaliza anapiga makelele, anatupa miguu kama kuku aliyechinjwa. Sawa? Akasema huyu mwanamke akawa anashangaa, mbona hivi? Siku moja akamuuliza, hivi wewe hii ndio staili yako ya kumaliza unapofanya tendo la ndoa na wanawake? Akasema mimi mwenyewe najishangaa huyu mwanaume. Katika umri wangu wa miaka 46 sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ana utamu namna hii. Huyu dada alicheka, hajui kwamba huyu dada amekutana na shule. Ni dada wa miaka 36. Ni mke wa mtu lakini anachepusha mume wa mtu. Mwanaume mmoja Sumbawanga ana kazi yake, ana mume. Sasa mume wake kaenda kusoma. Katafuta mchepuko, mchepuko ni mume wa mtu. Kamfanyia hivi jinsi anafinya dudu la mwanamke kwa kutumia uke wake. Nimetumia video ambayo ina mafundisho hayo. Sawa? Kwa njia ya Gmail, barua pepe. Kamchepusha mwanaume, mwanaume kapata utamu, anasema bwana, mimi nataka nikuoe. Navunja ndoa yangu na wewe uvunje ndoa yako. Mwanamke kagoma. Mwanaume akamwambia kama umegoma basi nataka unizalie ili tusiachane. Unizalie mtoto. Akasema hii haiwezekani kabisa. Yule mwanaume anasema kama utaniacha. Akamwambia hivi, kutokana na wewe mwanamke, kama kutokana na utamu ulionaonipa, kama ukiniacha mimi na wewe tuenda kwenye nyumba mbili tofauti. Nitakupiga risasi, utakufa, utaenda nyumba ya maiti, chumba cha maiti, mimi nitaenda gerezani. Unaweza kuona huyu ni mwanaume engineer. Sio mtu ambaye hajasoma, ni mtu ana elimu yake, lakini utamu umemkoroga akili. Kwa hiyo msuguano mkubwa anaopata mwanaume kwenye dudu lake ndio anapata raha zaidi. Sawa, anapata raha na anapomaliza anamaliza kweli mpaka wewe mume wako anapiga anamaliza wala apigi kelele, hatoi mguno wa aina yote, unasema kwamba amemaliza. Wewe na pia nikwambie kwamba kuna staili mbalimbali za kumfanyia mwanaume. Wewe unajua mbili tu itakuponza. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana. Sasa huyu mwanaume anamwambia nibane, nibane, bana dudu langu, hujui jinsi ya kulibana. Anapokuwa amekuingia hujui. Wewe unaona tu ile mada ameingia tu inatosha. Shauri lako. Kuna ufundi shule inalipa. Sawa? Kuna ufundi shule inalipa. Wewe kaa tu kama tahila.
Itakula kwako. Unaangalie muda hapa, nishatumia karibia dakika 40, msikilizaji. Kabla sije haya, naingia kwenye swali lingine.